Ndo vyako.
Ndio vyangu.
We mshenzi nini? Kumbe hatujui huyu eh?
Na ndio maana nikaitwa mshangazi.
Witness.
Abe.
Kiukweli nimefurahi sana leo kuja kufika nyumbani kwangu.
Mwenyewe nimefurahi pia kuja kwako.
Kweli.
Kweli ndio.
Jisikie huru. Hapa ndo nyumbani kwako mama.
Usijali, mwenyewe na amani. Tena sina mashaka yoyote, sitetereki, nipo imara kama mlima Sayuni.
Kabisa. We, napenda kusikia hivyo. Ratiba yako ya siku nzima ikoje?
Ratiba yangu mimi. Ratiba yangu mimi kama leo kwanza nilikuwa sina kazi yoyote. Ndio maana umeniona nimekuja hapa mapema. Nimetoka zangu kutembea huko uliponiambia kuja chapu tu, maana nilikuwa na hamu kufika kwako. Nimefika nimepaona pazuri, nimepapenda. Natumaini tutaishi hapa. Au unasemaje?
Mimi niko lazi, yani hata ukisema ukachukue vitu vyako vyote uhamie hapa. Hakuna shida kabisa.
Basi uje niangalie ndani ya mwezi huu.
Mwezi tena? Aha, wewe.
Kwa hata kesho tu nikija na vitu vyangu hata ukatai.
Yaani hata sasa hivi kama kuna mtu huko nyumbani, mpigie simu. Naomba niletee vitu vyangu, mpe location na vilete hapa. Yaani wewe ndio umeshahamia.
Basi nashukuru sana sana. Sijawahi kupata mwanaume kama wewe jamani.
Really?
Basi mimi nitaangalia. Nitaangalia siku yoyote hapa nikikwambia nakuja, jua nakuja na mabegi yangu, kila kitu. Na siku kusikia tu nakupiga simu, baby nakuja, mpenzi nakuja leo. Jiandae.
Kiukweli natamani iwe ni zaidi tena na tena na tena.
Basi yani mimi ukisikia kwamba mimi kulikoni, mbona umeshtuka, mimi wa moto eh?
Yaani wewe umenisapoti kwenda kumchamba Aisha. We mwenyewe kumbe ndo mmoja wapo unakuja kwa bwanangu. Siamini. Ndio maana wazee wa zamani wanasemaga yule yule mtu wa karibu ndo anakuharibia maisha yako. Tumetoka kumchamba Aisha hapa, mimi na wewe. Leo hii upo humu ndani.
Jamani, nisikilize. Nimeshakwambia unapokuja nyumbani kwangu utoe taarifa.
Wewe nawe nyamaza mwanaume, wewe huna hata haya. Hivi unakuwa na wanawake wangapi wewe? Kila mwanamke ni wa kwako, kila mwanamke ni wa kwako. Yaani wewe mwanaume wewe.
Unasikia nani? Yaani huyu nani, huyu mama mwenye nyumba huyu.
Sasa nini na wewe? Kwa hiyo ndo nataka uondoke au sio? Witi. Hii kiboko. Huyu mwanamke kiboko. Kila napoingiza toto ndani yeye huyu. Si mwanga huyu.
Shoga yangu bata nilipokukuta.
Haya, ndio vipi?
Habari za mtaa unazijua?
Hiyo ndo salamu shoga yangu.
Shoga yangu salamu salamu kitu gani mkwanza kae. Shoga yangu habari za mtaani unazijua?
Habari gani?
Kwa kukaa kote habari za mtaani uzijui?
Sio kama unavyonijua shoga yangu, mambo mengi.
Shoga yangu Ashley kajiua kisa mapenzi.
Ashley. Ashley yupo?
Hey, yule mdada yule mfumania chumbani kwa Pablo, yule dada cheupe yule.
Shamjua.
Kajiua kisa mapenzi.
Siniambie.
Ana mimba ya Chaso. Chaso kaikataa ile mimba shoga yangu. Habari ndio hizo hivi, nimetoka huko mje kupa ubuyu. Ubuyu ndio huo. Soka za kukaa tu mishungi shoga yangu.
Mbona makubwa hayo?
Ndio hayo shoga yangu.
Haya, nashukuru kwa taarifa.
Shoga yangu mimi nakuacha.
Haya, asante kwa taarifa.
Poa, msalimie shemeji.
Haya, karibu. Makubwa haya. Hey. Sasa sijui nihuzunike, sijui nicheke.
Hebu ngoja kwanza nimpigie huyu mwanaume. Kwanza nicheki. Halo.
Naona mpenzi wangu leo umenikumbuka. Nashukuru kwa simu yako kunipigia.
Ni kweli nimekukumbuka, msaliti mkubwa wewe.
Usaliti wangu uko wapi?
Siku ile ukajifanya wewe mwanaume rijali, eh? Ukagonganisha magari matatu kwa wakati mmoja. Haya, ukamwona yule cheupe chako kile kidogodogo kitoto cha shule, ukatuona si wengine sote hatuna maana. Yuko wapi huyo cheupe wako?
Na kwani huna habari nyingine za kuzungumza mpaka uzungumzie Cheupe?
Hizo ndo habari za mjini. Nimeletewa hapa taarifa nyumbani.
Taarifa gani?
Huyo cheupe wako kajiua. Upo baba?
Ati nini?
Habari ndio hiyo. Kajiua, kapewa mimba na mwanaume mwingine huko, mimba imekataliwa, kamwanywe sumu ajiue. Hakukufikiria wewe. Sasa sijui wewe unamfikiria nani?
Na ni mwanaume yupi huyo alosababisha kumpa mimba na kujiua huyo mwanamke?
Huyo mwanaume rijali ni Chaso.
Wewe Cheusi. Hebu sogea kwanza, nina shida na mjomba wako hapa.
Anapenda magemu huyu.
Naongea nini jamani, mnaharibiana starehe.
Muone.
Vipi, mbona umemuondoa, una jambo?
Kwanza kaka nikuulize. Ulivyoondoka hujampigia Witi?
Weti sijampigia. Nani?
Witi mimi nimemkuta kwa Pablo. Ndani kwa Pablo nimemfumania. Sio kwamba
Unasemaje? Umemkuta wapi?
kwa Pablo ndani.
Hii unayoongea kwamba unamaanisha umemwona kweli au unaniingiza upepo tu hapa, sikuelewi.
Kwa mimi nishawahi kukutania. Nishawahi kukutania. Si bora muache tu mwanamke gani yule? Anatembea tembea na watu.
Yaani umemkuta Witness kwa Pablo. Witness huyu huyu.
Huyo huyo unaojifanya unamwamini sana. Nimemkuta kwa Pablo, labda si nikwambieje.
Sasa huyu Pablo ananiona mimi sijui nani. Anapita na dada yangu, ameona itoshi. Kapita na mpenzi wangu. Sio anajikuta nani jamaa?
Ndio hivyo sasa. Wachana naye yule witi hakufai. Mimi nilikuwa nakwambia muda mrefu tu, lakini kwa maneno yako yanaingilia huko anatokea huko.
Hebu niache, niache bana, niache.
Nikuache nini? Nishakwambia.
Mbona wewe mwache nini wako huyo? Unajiongelesha upuuzi tu hapo.
Tunavunjiana heshima sasa hivi.
Niache, ushanivuruga tia.
Nishakwambia achana naye yule mwanamke hakufai, hata unielewi.
Ilivyokuwa lina aibu limekuja.
Jamani, habari zenu?
Umefuata nini? Mwanamke usio na haya wewe. Anataka kusema nini sasa hivi? Haya, sema.
Unakuja kufanya nini hapa kwangu?
Usinifanyie hivyo shoga yangu.
Hey, wewe samahani.
Nisamehe, nisamehe, mimi sikujua.
Wewe vipi?
Sikujua kama wewe ni mchumba wangu, nisamehe.
Sasa unaniomba mimi mchumba wakati wewe vipi hadi unaumwa? Sikiliza nikwambie sawa? Sio kuniomba mimi msamaha. Muombe huyu.
Samahani shoga yangu, mimi sikujua. Sikujua shoga yangu, naomba nisamehe.
Toka, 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 nitakupiga mateke wewe.
Nisamehe mama, nisamehe, naomba shoga yangu,
Wewe.
Yaani usije kanigusa, usije kanigusa.
naomba
Please. Wewe, sikiliza mimi nitakupiga. Hey.
Hii maisha yananichanganya, hata wanawake wenyewe nichanganye. Fuate lipo.
Wewe kaka, hebu tuache kwa. Toa hapa mimi. Isije nikaivuruga.
naomba nisamehe. Please mume wangu, naomba nisamehe. Naomba nisamehe shoga yangu, naomba nisamehe.
Maisha yanitese, wanawake wanitese.
Please usiondoke.
Toka.
Usiondoke. Shoga yangu, naomba nisamehe.
Hey, mimi sitaki kabisa. Naomba uondoke kwangu, usinitilie nzi hapa sasa hivi.
Naomba nisamehe.
Hey, naondoka hapa.
Naomba nisamehe shoga yangu.
Hivi wewe unielewi au? Ondoka, ondoka kwangu.
Nisamehe shoga yangu.
Ondoka, mimi sitaki. Hebu inuka bwana, usinichulie mimi sasa hivi.
Naomba nisamehe shoga yangu, sikujua.
Wewe.
Naomba please.
Wewe huyu vipi huyu unanichulia tu hapa? Jamani, nitakuitia polisi sasa hivi. Ondoka, sikutaki. Shoga, shoga ungenichukulia bwana. Potea. Kalilie kwenu. Yaani mashoga wa sasa hivi ni changamoto sana.
Ila mwanangu TFF wanazingua mwanangu. Tena kinyama ile mechi ya Simba na Yanga ile.
Eh.
Waliniboa sana mwanangu, acha.
Da, kwanza mwanangu mimi nilikuwa na maandalizi ya hali ya juu ile mechi. Yaani imeniuma yani.
Sema wazazi wa mshikaji hajui kushabikia.
Ndio tatizo lake lakini eti eh.
Ndio shida hiyo. Yaani mshikaji, yaani ile timu yake ikishindwa tu tayari ugomvi.
Ah, sasa jamani, wewe niulize swali. Kwani kati ya Simba na Yanga nani aligomesha kuleta timu? Nani?
Sasa nyie kaka mmetuzuia Simba kuingia uwanjani kufanya zoezi.
Sasa fanya mazoezi, kwani huna mazoezi kaka siku zote hizo mpaka tarehe 8 ndio ufanye mazoezi?
Ndio. Nani nzuri ni mazoezi.
Oa inakuaje?
Eh.
Ah, fresh mwanangu.
Kama kaa.
Kama kawa tupo mwanangu.
Wanakomba mara moja. Mimi? Ya wewe.
Ila mjue nyewe mnazingua sana.
Oa kaza.
Ah, baridi mwanangu, lakini timu yako mbovu sana kaka.
Mnatuletea mada za mpira hapo.
Wasikia mwanangu. Mimi nakufahamu unaitwa Chaso, si ndio?
Ndio.
Unaona mguu? Nimekuja hapa maskani kwa ajili yako. Nahitaji kujua mambo haya mawili tu.
Namba moja, kwa nini umeyakatili maisha ya yule binti?
Unajua mpaka sasa hivi bado sijakufahamu wewe ni nani na unaniuliza kwa kusudi gani?
Au sio? Ina maana mimi ni mpumbavu, nitoke huko nilikotokea mpaka nakuja hapa, sawa? Na ukuta umekaa na washikaji na kupointi wewe. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Ulichokifanya sio haki. Ulichokifanya sio haki. Hivi alikukosea nini yule binti wa watu?
Hebu ngoja nikwambie brother. Kama umekosea, vuta tena kumbukumbu yako vizuri. Mimi sikujui na wewe unijui. Sijui unanielewa. Unaponiambia habari za kukosea nini yule binti unanichanganya. Na kama una pointi nzuri nyoosha.
Sikiliza, nisikilize. Mimi sio mpumbavu nitoke huko nikotoka kufuata wewe. Kwa nini sikuwaita washikaji pale? Kwa nini sikuwaita pale mpaka nakuita wewe? Nisikilize. Inaniuma. Sawa? Inaniuma kama mwanaume. Hiki ulichokifanya wewe ni unyanyasaji wa kijinsia. Umempa ujauzito mwanamke na kisha ukakataa ule ujauzito. Matokeo yake kwa kukosa msaada na kuhangaika akaamua kujiua, na yote ni kwa sababu yako.
Huyo mwanamke ni nani?
Oh, unajizima data sio? Ina maana unataka kuniambia kwamba hauna mahusiano na Ashley? Ashley wewe si demu wako? Huyo Ashley si ndio kila siku ulikuwa unatamba naye mtaani, alafu leo hii kapata ujauzito unaokataa hadharani, si ndio? Ina maana ni dhahiri kuwa hayo ndio mambo yako. Sasa nisikilize na unielewe kwa umakini, uliweke akilini, sawa? Hiki kitendo ulichokifanya mimi nitadili na wewe.
Oh, ngoja nisikize nikwambie. Tena nisikilize kwa makini. Huyo mwanamke uliomtaja hapa si tu demu wangu bali ni mke wangu. Na nilikuwa kwenye prosesi za kwenda kutoa mahari. Sasa unaponiambia amefariki, sijui nimemkatili maisha, nakuwa sikusomi kabisa kijana. Yaani sikusomi kabisa. Yaani bro, kama unaongea ongea unyooke. Yaani nikuelewe vizuri. Sio unakuja hapa na pancha ya juu na nyoka nyoka afu sikuelewi. Ni maisha gani uliomkatili wa mwanamke? Na wewe mwanamke mpaka sasa hivi yuko wapi? Na wewe ni nani yake kwako?
Kaa kimya, unaongea sana. Nisikilize, angekuwa mkeo na ungekuwa na mipango ya kwenda kutoa mahari kwao, usingeikataa mimba. Ungekuwa ni mwanaume ambaye ni rijali na shujaa, usingeikataa mimba. Wewe ni mwoga wa maisha, wewe ni kunguru tu, hafu mpumbavu mmoja, huna mbili lolote, na mimi nitadili na wewe.
Wasikiza kwa.
Watu.